Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokuja kila siku asubuhi, na ngoja tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati mzuri ambao unatupa. Naomba kibali cha rehema na neema kikawe pamoja nasi, na zaidi ya yote tutie nguvu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Leo nataka nikutie moyo moja. Na mara nyingi watu wamekuwa wakiomba maombi, na yamkini umeona shuhuda nyingi zikitolewa kwamba wewe uliomba bado hujajibiwa, lakini mwenzako ameomba na ametoa ushuhuda. Unakuta kabisa kwamba unatolewa ushuhuda wa jambo lile lile ambalo wewe umetoka kuliomba kwa muda mrefu, lakini bado halijajibiwa. Sasa mara nyingi sana kuna roho ya kukata tamaa huwa inataka kuingia na kutengenezea hali ya kwamba kwako imeshindikana. Lakini nataka tujifunze mambo mawili ya muhimu sana siku ya leo, ya kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo ambayo bado hayajatokea. Hilo ni la kwanza, kwamba unapomwamini Mungu unamwamini Mungu kwa jambo ambalo bado halijatokea, lakini unaliona ya kwamba tayari limekwisha kutokea. Na hiyo ndio maana ya imani, kwamba unaliona gari ya kwamba oh, Mungu asante kwa kunipa gari, wakati bado huna hata shilingi 100 ya kununua gari. Au unaiona nyumba na kumshukuru Bwana kwamba Mungu, najua ushanipa nyumba, najua umeshaachilia neema hii, e Bwana, najua, lakini bado hujaanza hata kuweka tofali, hata kiwanja huna. Hiyo ndio imani. Tunakitarajia kitu ambacho bado hakijafika, tunakisubiria na kukingoja kwa saburi, lakini hatukingoji, hatukisubiri au hatukingoji kitu ambacho tayari kimeshafika. Huwezi ukasema hivi, Mungu naamini ya kwamba ninaenda kununua Biblia, wakati Biblia unayo. Tunasema Mungu naamini ya kwamba nanunua Biblia na tayari ushanipa, wakati Biblia haipo. Hiyo ndio imani. Lakini la pili ni kwamba kuna gap kati ya kuomba na kupokea. Lazima uelewe kuna gap, kuna nafasi kati ya kuomba na kupokea. Ukiangalia Yesu alivyotenda miujiza, Yesu alitenda miujiza na ishara zilikuwa ni za papo kwa papo, kwamba papo pokea uponyaji, na ghafla mtu anaanza kupokea uponyaji, anatembea, anafanya, ama alikuwa haoni anaanza kuona, unaona. Lakini kuna miujiza mingine ambayo inakuwa tayari imekwisha kutendeka, lakini bado haijatokea. Ndio tunakuja sasa kwenye definition au kwenye maana halisi ya imani, kwamba tayari kitu kimeshatokea katika ulimwengu wa roho, lakini udhihirisho katika ulimwengu wa mwili bado, kwa sababu za kimungu. Na ndio maana tunasema wakati wa Bwana ndio wakati sahihi. Anasema inaeleza dhahiri ya kwamba Mungu hachelewi wala hawahi, bali anajibu kwa wakati. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe akatuambia, hata mnavyosali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe kama yanavyotimizwa duniani ndivyo, kama yanavyotimizwa mbinguni ndivyo na duniani iwe hivyo. Kwa unakuta muda mwingine mapenzi ya Mungu ya kitu ulichokiomba leo kitokee kesho, japo ya kwamba wewe ungetamani sana kitokee leo, lakini katika ulimwengu wa roho kimekwisha kutokea. Kesho ni udhihirisho katika ulimwengu wa mwili ya kwamba kile kitu ambacho ulikiomba tayari kimekwisha kutokea. Na hii inaonyesha kabisa kibiblia, inaonyesha kabisa Mungu anaongea na Ibrahim kwa habari ya Isaka, lakini anasubiria kwa muda mrefu sana ili lile jambo lije litokee. Katika ulimwengu wa roho Isaka alishakuwa ametokea, lakini katika ulimwengu wa mwili walitakiwa wasubiri ili kitu kitokee. Sasa wakati wa kusubiria ndio wakati wa changamoto. Mtu anaweza akaona ya kwamba kusubiria, ngoja nichukue plan B. Na ndipo hapo tunapoona Ishmael amezaliwa, mtoto wa mjakazi wa Sara, kwamba baada ya kuvumilia na kusubiria wakaona hivi hapa kweli hii ahadi itatimia kweli? Wanaanza sasa kufikiria plan B, wanaanza kufikiria au Ibrahim ulale na huyu kijakazi wetu, labda tutapata uzao hapo, labda Mungu atatoa uzao kutoka kwa huyu kijakazi wetu.
Ndipo hapo Ibrahim wakakubaliana na mke wake, okay, sawa, wacha nimuingilie huyu kijakazi, na wakampata Ishmael. Lakini Mungu anasema hapana, huyo mtoto wa Hajiri, huyo Ishmael siye ambaye namkusudia. Yupo mwenyewe ni Ibrahim anayetoka kwenye kiuno cha Ibrahim na kwenye tumbo la Sara, ambaye huyo ndio mtoto wa ahadi. Isaka yupo, lakini nyinyi bado hamjamuona, lakini mimi namuona. Kwa Mungu alishamwachilia Isaka katika ulimwengu wa roho tayari. Isaka alishakuwa tayari yupo. Lakini je, sisi wakati wa kusubiria huwa tunamsubiria, tunapata nguvu ya kusubiria? Sio rahisi. Ninachokihubiri sio rahisi. Ni mimi na wewe wote tunahubiriwa hiki kitu kwamba kusubiria sio rahisi. Na wala usione mimi naye kuhubiria kwamba ndio nimefika. Hapana, hata mimi hiki kitu ni changu, ya kwamba lazima niwe na moyo wa kusubiri ahadi ya Bwana ambayo ipo tayari mezani, lakini bado haijatokea katika ulimwengu wa mwili. Na hii ni kitu ambacho ni dhahiri kabisa kwamba tunaona mifano, mfano huu wa Ibrahim, tunaona akatokea Ishmaeli pale wakati si kusudi. Hasa unaweza kukuta hata sisi pia unasema Mungu naomba unipe mtoto, naomba unipe mtoto. Unaombewa, anasema kuanzia leo uzazi wako umeshafunguliwa na utasa umeondolewa na tayari tumbo lako liko tayari kupokea uzao. Sasa unaweza nikaongea hivyo, lakini lisitokee leo, likatokea baada ya miezi miwili au mitatu ama baada ya mwaka. Lakini je, kipindi hiki cha mwezi unachokisubiria au miezi miwili unayoisubiria, ni nini kinaendelea kwenye ufahamu wako? Je, kuna plan B zinazoendelea? Endapo kuna plan B zinaendelea kwamba labda niende kwa mganga wa kienyeji, labda niende sijui nikafanye hiki, au labda niende nifanye hiki, vile ni vitu vyote vinavyopinga imani yako na kuonyesha ya kwamba Mungu labda hajajibu. Lakini imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, kwamba tayari nimeshaomba na nimemshirikisha mtumishi, naye ameomba na ametamka neno, na lile neno tayari limekwisha kutukia katika ulimwengu wa roho. Sasa kazi yangu mimi ni kumshukuru Bwana na kuusubiria wakati wa Bwana. Yupo ambaye leo ataombewa leo kwamba kwa jina la Yesu nafungua uzao wako, na leo ukapokea mtoto, na leo leo akapata mtoto, leo leo akapata mtoto. Vyote hivyo vinawezekana na vyote vipo. Kuna mtoto wangu mmoja wa kiroho akaja akanifuata hadi kanisani huku, akaja akasema, baba, nimeamua nije. Ametoka mbali, ametoka mkoani, akasema nimeamua nije, nataka uniombe, nimekuwa nikitafuta mtoto kwa miaka mingi sana, nataka baba uniweke mikono, nataka uniombe, Bwana atende leo, Bwana Yesu aachilie neema leo. Na mimi nikamwekea mikono nikasema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na iwe hivyo kwa jina la Yesu, na uzao wako umefunguliwa katika jina la Yesu kupokea watoto na uzao. Ndani ya wiki ya kwanza, ya pili, ananiambia baba, tayari nina mtoto ndani ya tumbo langu, na akanipigia picha, ananionyesha vile vidude vinavyoonyesha tayari ana mtoto. Lakini kuna mwingine anaombewa leo atampata baada ya miezi miwili, mwingine baada ya miezi mitatu. Katika kipindi hiki cha kusubiria, huyu wa mwezi huyu kwa zile wiki mbili, na amekuja kuniona wiki mbili, na maanisha alimpata mtoto siku ile ile alivyoondoka pale madhabahuni, alipoenda nyumbani basi akampata mtoto. Kwa hiyo yategemeana hivi vitu, ni lazima nikujenge katika ulimwengu wa roho, na pia tujengane katika ulimwengu wa roho, ya kwamba upo wakati wa kusubiria, upo wakati, kuna gap la kusubiria. Hayo maombi ambayo umekuwa ukiomba kwa muda mrefu, sio kwamba Bwana hajayasikia. Wakati wa Bwana unakuja, na yamkini wakati wa Bwana ni leo. Bwana amekwisha kuachilia muujiza wako. Umeomba ukasema, Bwana naomba nipandishe cheo. Umeomba ukasema, Bwana naomba unipe mtaji. Umeomba ukasema, Bwana naomba unipe familia yenye amani, unipe mme, unipe mke. Na ukasema, Bwana nahitaji mke na mwema kutoka kwako, ama nahitaji mme mwema kutoka kwako. Lakini toka umeomba, huu sasa ni mwaka umepita. Sikia, Bwana amekwisha kusikia na amekwisha kujibu hayo maombi. Wakati wa Bwana ni wakati sahihi sana, na wakati wa Bwana ndio wakati bora. Unaweza ukahitaji kupata kitu leo, Ukataka plan B ya leo, ukamzoa tu mtu hapo ukasema uingie naye kwenye ndoa, lakini mwisho wa siku kaishia mateso. Lakini utakaposubiria wakati wa Bwana, Mungu atakuletea mtu sahihi ambaye utakuwa na kicheko muda wote wa maisha yako. Unamtaka mtu yupi? Je, wa akili yako, wa plan B, au unamtaka mtu kutoka katika kiti cha enzi ambaye ndio mtu kutoka kwa Bwana? Na kushauri, wakati wa Bwana utakapofika hakuna litakalozuilika. Wakati wa Bwana utakapofika hakuna wa kuzuia. Muujiza umekwisha kutokea katika ulimwengu wa roho. Toka ulipoomba, ulimwengu wa roho tayari umekwisha kutokea. Lakini hapa katikati panakuwa na vikwazo vingi vya muda mwingine kusubiria. Nilishawahi fundisha jinsi maombi ya Daniel, kwamba Biblia, malaika anamwambia Daniel, upendwaye sana, toka siku ya kwanza ulipoomba, ulipotia neno, ulipotia wazo ndani ya moyo wako, tayari mbingu ziliachilia. Lakini hapa katikati kuna mfalme wa anga la Uajemi, tumekuwa tukipigana naye ili kuweza kuleta yale majibu, na mimi tu nimechoropoka kuja kuleta hayo majibu, na vita bado inaendelea hapo. Lakini Daniel alikuwa katika kipindi cha kusubiria majibu, kumbe majibu yalishaachiliwa katika kiti cha enzi zamani sana. Na kuhakikishia muujiza wako umekwisha kutokea, na wakati wa Bwana ukifika hakuna cha kuzuia ule muujiza ambao Mungu ameukusudia ndani ya maisha yako. Wakati wa Bwana ukifika hakuna mapepo, hakuna nguvu za giza, hakuna uharibifu wao wote unaweza kuzuia muujiza ambao Bwana ameuachilia ndani ya maisha yako. Ni asubuhi njema sana ndani ya maisha yako, na ninasema leo naenda kuomba. Kuna wengine leo ndio siku yao ya kupokea muujiza wao. Kuna wengine leo ndio ile siku ambayo Bwana aliikusudia, na utashuhudia. Ukiona mwingine ameshuhudia, uwe una uhakika wewe utashuhudia kesho. Ukiona mwingine hajashuhudia kesho, ujue kesho kutwa utashuhudia. Lakini wakati wa Bwana ndio wakati bora na wakati sahihi sana kwa wewe kupokea muujiza wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye amekuwa akiomba kwa muda mrefu sana. Mungu aliye hai, kuna mwingine ambaye leo ndio siku yake ya kupokea muujiza. Kuna mwingine leo ndio siku yake ya neema kwake. Kuna milango inafunguliwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, nasema asante, maana muujiza umekwisha kutokea na unaenda kudhihirika katika ulimwengu wa mwili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Nataka ukiri kwa kinywa chako, sema leo ndio siku yangu, leo ndio siku yangu, leo ndio siku yangu, leo ndio siku yangu. Na hiyo siku itaenda kuwa leo ya kwako. Yale uliyoyaomba yanaenda kutokea leo katika jina la Yesu. Mungu akubariki na uwe na siku njema yenye furaha, amani na ushindi katika jina la Yesu. Amen.